Nipe experience ya hayo maumivu. Hayo maumivu.
Kiukweli nililia bana. Yalinitoka machozi. Yalinitoka machozi. Nilijifungia tu ndani siku mzima, nilikuwa sijatia chochote kwenye kinywa changu. Kwa sababu hata nilivyokuwa nje, nilivyokuwa nazungumza naye, yani nilimweka kwa asilimia zote kuwa yeye ndo wa kwangu mimi na mimi ndo wa kwake yeye.
Okay.
Lakini sasa ilivyokuja kutokea ile scenario kidogo ilinishusha tempo na ilinikata, kabaki ndani nalia kama mtoto.
Mshusha.
Siri
Ile mimi nadhani hicho ndio kinachofanya watu wengi wamchukie ex. Kwa sababu hayo maumivu, Msati, hayo maumivu, Msati, hayo maumivu.
mimi simchukii. Mimi simchukii. Afu huwezi amini mpaka kesho mimi na yeye tunawasiliana. Tunawasiliana, leo mambo poa, hivi. Bana, na shida kiasi fulani, namsendia. Maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Na huyo mwanamke labda tu niweze kusema kuwa kwa upande fulani hivi tulikuwa na kaujamaa cha kibinamu.
Usiniambie ulidate binamu yako.
Yeah.
Hey! Msati umedate binamu yako.
Ni binamu yangu, na binamu huyo sio tulikuwa tuna mahusiano.
Ui, Msati umedate binamu. Msati.
Yeah, nimedate binamu mwanangu.